Simba hivi sasa kwa mchezaji wao hapo yupo Clatous Chota Chama, wakimwambia Chama naye anashukuru kama unavyoona hapo, lakini ameongozana na ameambatana pamoja na nahodha wa Simba John Raphael Bocco. John Raphael Bocco. Mashabiki wa Simba wanawasilisha zile rambirambi vile ambavyo wamechanga katika matawi na makundi kadha wa kadha, wakikaribisha ama wakiweza kuziwasilisha zile salamu zao za rambirambi. Hizo ni pesa ambazo anakabidhiwa Clatous Chota Chama, lakini bado pia meneja naye anachukua anasema ngoja nizihifadhi hapa. Naam, kwenye hilo boksi ndio kuna mchango ambao umechangwa na mashabiki waliokuwepo uwanjani, pia wameweka michango yao kwenye hilo boksi na kuweza kumkabidhi Clatous Chota Chama. Grupu lingine hilo kama unavyoliona hivi sasa kwenye bahasha mule kuna mchango wao ambao wameuandaa kwa ajili ya Clatous Chota Chama, na anapokea na uweka kwa meneja kule. Hilo ni grupu lingine pia, michango hiyo kwa Clatous Chota Chama mara baada ya kufiwa na mke wake kule Zambia, ambapo makazi ya mchezaji huo yapo kule Zambia. Ni pigo kubwa kufiwa na mwanamke, mke wako hasa, ni pigo kubwa sana. Hivyo wanasimba wanaungana na mchezaji wao kuweza kumfuta machozi, kumfuta majonzi. Lakini kitu ambacho amefurahisha Clatous Chota Chama leo amefunga goli. Katika mechi yake ya kwanza tu anarejea na anafunga goli. Mapenzi gani haya yanaonyeshwa na wanasimba hivi sasa? Mapenzi gani haya? Mapenzi bora kabisa. Wanasimba wamejichanga kweli kweli kuhakikisha kwamba wanampatia Clatous Chota Chama kile ambacho amemwandalia. Pole sana Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka wewe. Umekuwa bora wakati wote, basi na sisi tutakuwepo nawe katika wakati wote wa furaha na hata karaha, lakini wa huzuni ya huu ni utaratibu wa Watanzania wengi. Clatous Chota Chama, utambue hilo. Watanzania wana mapenzi na wewe. Watanzania huwa wana utaratibu wa kukulaki pale ambapo utakapopata majonzi, lakini pia kukupongeza pale utakapokuwa na furaha. Basi ukiwapatia furaha nao wanalipiza. Haya ndo malipo ya kheri pamoja na fadhila za Clatous Chota Chama kwa wanasimba. Basi hapo.
I just want to thank you for everything that they have done so far. They have been so supportive. I've been receiving a lot of encouraging messages and prayers. I just want to really, really thank you and let them know that I appreciate for everything. And may God bless all of us and see how we move forward as a team. Thank you so much.